Bwana bwana bwana, heshima imerejea upya tena Msimbazi, na kitu cha kujiuliza, unafikiri huu ni mwanzo wa utawala mpya wa mnyama au ni upepo tu ambao umepita Zanzibari? Karibu Makini Media, mimi naitwa Voice of Siraji na leo tunaiangazia dabi ya Kariakoo inayokwenda kuitikisa ardhi Jumapili ya tarehe 3 mwezi Mei. Sasa baada ya michezo 6 ya mateso, kilio na kusagwa meno, hatimaye bana Simba Sports Club wamevunja mwiko kwa ushindi wa bao 1-0 hapo jana katika uwanja New Amaan Complex Zanzibar, na mchezo huo umewavika taji la kombe la Muungano 2026 na kuwanyamazisha watani wao Yanga Sports Club. Sasa ushindi huu umekuwa ni mtamu kiasi cha kumfanya hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kutoa pongezi za dhati kwa klabu na akisema michezo inaendelea kuwa daraja imara linalotuunganisha. Lakini katikati ya shangwe hizo, jina la mwamuzi DickensMimisa limekuwa gumzo, na hii ni kwa sababu kutokana na maamuzi aliyoyafanya dakika 119 kwa kutenga tuta ambalo liliwapa ushindi wa bao 1-0. Tuta hilo lilipigwa na Suleiman Mwalimu na kuhakikishia Simba kwa mabingwa Muungano mwaka 2026. Asa macho yote yapo Jumapili ya tarehe 3 Mei. Timu hizi zinakutana tena kwenye NBC Premier League na unaweza ukajiuliza, je, Simba itatumia kicheko cha Zanzibar kuendeleza ubabe au Yanga watakuja na hasira za kulipiza kisasi ili kulinda heshima yao kwenye ligi kuu? Moja ni taji la Muungano, lingine ni pointi 3 muhimu za ubingwa wa ligi. Kama ambavyo unafahamu, Yanga Sports Club wapo kileleni wakiwa na pointi zao 47, Simba Sports Club wakiwa nafasi ya pili akiwa na pointi 42, na kila mtu amecheza michezo 19. Na siku ya Jumapili utakuwa ni mchezo wa 20, mchezo ambao kama Simba watapata ushindi na alama 3 watafikisha pointi 45 na kupunguza lile gap la pointi 5 ambalo liko mpaka sasa hivi. Lakini Yanga akipata ushindi, maana yake atakwenda kuongeza pointi 3 mbele na kufikisha pointi 50, akimwacha Simba kwa gap la pointi 8. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezo wa aina gani? Ni mchezo ambao kila mtu anatamani kuona anapata nafasi ya kupunguza gap, lakini pia kumwacha mwingine zaidi. Mimi naitwa Voice of Siraji na hii ni Makini Media.